Karibu kwenye News Basement leo. Leo pia sitakuwa peke yangu, lakini nitakuwa na Tei Mnyama ambaye atakuja hapa kwa kukupatia story za sport pamoja na entertainment. Nimekuandalia vitu vingi sana kwa siku ya leo. Nimeenjoy pia comment zako ambazo umenitumia jana kwenye story ambazo tulipiga kwa siku ya jana. Lakini leo nikuulize tu swali moja. Je, ikitokea umeibiwa kila kitu kwenye nyumba ya wageni ambayo umeenda kulala, kila kitu mpaka nguo, utafanyaje? Hiyo ni moja kati ya story ambayo ninayo leo na nitakuja kukuambia imetokea wapi na nini kilitokea mpaka mambo yakafika kwenye hali hiyo iliyofika. Mimi naitwa Favi, tuwe pamoja mpaka mwisho. Welcome back. Jambo la kwanza nalotamani ufanye ni wewe kusubscribe katika YouTube channel yetu. Bila kusahau unaweza ukalike, ukacomment na kushare kila story ambayo utaisikia hapa. Story ya kwanza tuanzie huko Kenya, Nairobi, katika eneo ambalo linaitwa Roysambu, ambapo jamaa mmoja bwana ameibiwa nguo zake zote alipokuwa kwenye nyumba ya kulala wageni. Jamaa huyu alikutana na binti barabarani, basi wakapendana, kupiga story, wakanywa, wakala. Baada ya hapo wakaona waende kwenye chumba cha wageni na wakautumia usiku mzima wakiwa wamekaa pamoja katika kile chumba cha wageni. Ilipofika asubuhi, basi jamaa akaamka vizuri na dada akaamka, akamwambia basi tukaoge. Jamaa akamwambia yule dada, hapana, tangulia wewe kwenda kuoga alafu mimi nitafuata. Basi dada akatangulia akaoga, akamaliza. Jamaa ikafika zamu yake naye akaenda kuoga. Akiwa anaoga akamwambia nitakutoka sasa hivi dakika 5 tu nipe, nitakuwa hapo nje. Kumbe dada wakati ule ndo ananyanyua vitu, unaambiwa akachukua simu, akachukua nguo, akachukua kila kitu alichokuwa nacho yule kaka. Dada akaondoka. Kaka kutoka bafuni anafika nje hakuti chochote. Kidogo mhudumu wa chumba anakuja kugonga kwamba jamani, umetumia usiku mzima na sasa hivi ni wakati wa hudumu kufanya usafi, muda wenu wa kutumia chumba umeisha. Ndipo hapo anaanza kuomba msaada wa kuweza kusaidiwa nguo, kwa sababu hali alionayo hana hata kitu cha kumsaidia kutoka nje zaidi tu ya taulo zilizopo kule ndani. Watu wengi wametoa maoni ya story hii, wamecheka sana, lakini pia kila mtu akiwa na mtazamo wake tofauti tofauti. Ikitokea ni wewe umeenda katika nyumba kulala wageni na tukio kama hili likakukuta, je, utafanyaje? Unaweza ukanipa maoni yako kwenye comment hapo chini. Lakini story nyingine ambayo inayo ni kutokea pia hapa Uganda tu kwa ndugu zetu pembezoni hapo kabisa, katika eneo linaitwa Gulu City, ambapo imetokea jambo la kushangaza kama unavyoona katika picha hiyo hapo. Huyo ni mwanamke mmoja ambaye amekamatwa akiwa na mume wa mtu, na unaambiwa hawakuweza kuachiana baada ya kumaliza walichokuwa wanakifanya mpaka pale alipokuja mke wa huyo jamaa ambaye wamekamatwa na huyu mama. Huyu mama ameolewa na mume wake na huyu mwanaume pia ana mke wake mwingine, lakini wao wakawa wanafanya kwa siri siri, wanakutana na kufanya mambo yao. Sasa inaonekana huyu mama mwenye huyu mwanaume kuna namna alijitengeneza. Basi wakati mwanaume huyu amemchukua huyu binti wakaenda kulala pamoja, wakiwa wamelala wamemaliza, wanataka kutoka, hamna hata anayeweza kutoka na wala hawawezi kuachiana. Yani hawajui kilichowatokea ni nini mpaka wamekuwa katika hali kama hii. Kwa hiyo wakaona waanze kupiga kelele za kuomba msaada, na ndipo walipopiga kelele wakaja majirani pamoja na polisi, na akatafutwa sasa mke wa huyu mwanaume. Alipofika pale alichokifanya ni kirahisi sana, aliwashika tu mikono akamaliza akawashika kiuno, basi wale watu wawili wakaachiana na wakakamatwa wakapelekwa polisi. Kila mtu amecheka na watu wengi wamesema bila shaka ni matendo ya kishirikina, kwamba mwanamke huyu kuna kitu alimfanya mume wake, kwamba akikutana tu na mwanamke mwingine basi mambo ya bume huko. Mimi siwezi kufahamu. Wewe una maoni gani kuhusu story hii? Utaniambia chini kwenye comment. Mimi naitwa Favi, I will be right back. Okay, sasa hivi nimerudi tena na nataka nimlete Mnyama Tei aje hapa kwa ajili ya kukuletea stories za sports pamoja na entertainment. Tei, karibu.
Okay, Fadhi bwana, mie nina story nyingi sana leo ambazo nimezikusanya kwa ajili ya News Basement upande wangu kwenye michezo na burudani, lakini nilikwambia nitakwambia kuhusiana na TFF mpaka mwisho ambapo tutampata rais wa TFF. Kwa hiyo utakuwa unapata update hapa hapa kupitia News Basement. Sasa makamu mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa TFF anaitwa Benjamin Karume, yeye amewatangaza wagombea wa urais wa TFF waliokidhi vigezo baada ya mchujo wa awali ule, na waliokidhi vigezo sasa vya kuendelea na mchakato wa uchaguzi ni Evans Mgeusa, alafu kuna Hawa Mniga pamoja na Wallace Karia. Sawa, huyu Karia bwana ndo rais ambaye yupo. Hawa wengine ni wageni, so let us wait and see, and then mimi nitakuwa update hapa hapa. Yupi ni yupi, nani ni nani, kipi ni kipi kwenye News Basement. Mimi naitwa Tei, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Clouds Media.
Shukrani sana Tei kwa story hizo ambazo umetupigia katika siku ya leo, lakini pia shukrani kwako ambaye umekaa ukitazama show hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. I hope kwamba wewe umeenjoy na kufurahia story ambazo tumekuletea kwa siku ya leo. Lakini pia shukrani za kipekee kwa Kisanga kwa video hii ambayo unaweza kuitazama sasa hivi. Mimi naitwa Favi, tukutane tena kesho.